Kwa kweli, yani kabla sijapata mafunzo nilikuwa siwezi kupata hata uwezo wa kuweza kuwasomesha watoto wangu.
Baada ya kuanza kukopa, kwa kweli nimekuta shughuli zangu sasa zinaweza kwenda kwa urahisi zaidi, kwa sababu pale ninapokuwa sina, nakwenda kwenye kikundi, nakopeshwa kama mwanakikundi na naendelea kufanya shughuli zangu kama kawaida.
Kupitia elimu ambayo ilitolewa na Prosper, wamekuwa walimu wazuri kwa wananchi wetu, kwa kizazi chetu, kwa wanawake wetu na watoto wetu. Kwa kimsingi tuseme Prosper tunawashukuru, wamekuwa kioo katika jamii yetu, katika kutoa elimu. Kimsingi imepelekea matatizo ya unyanyasaji kuweza kupungua kwa namna fulani.
Serikali imekuwa mdau mkubwa kwenye utekelezaji wa mradi huu kwa ngazi mbalimbali. Kwa ngazi ya kitaifa, wizara imekuwa ikitoa msaada mkubwa sana wa utaalamu na maelekezo mbalimbali kupitia sera na taratibu mbalimbali za kufuata. Lakini kwenye ngazi ya mkoa pia tumekuwa tunapata sapoti kubwa kupitia maafisa maendeleo, maafisa ustawi na viongozi wetu wa mkoa, rasi na watendaji wengine wa idara mbalimbali kulingana na utekelezaji wa mradi wetu, maafisa kilimo, katika kuhakikisha wanatupa miongozo mizuri kwenye utekelezaji wa mradi wetu. Kwa ngazi ya wilaya pia tumekuwa tunashirikiana sana na maafisa maendeleo, maafisa kilimo, maafisa elimu, wametupa sapoti kubwa sana kwenye usimamizi na utekelezaji wa mradi wetu wa Prosper Reset.
Baada ya kupata mafunzo niliweza kuwalipia watoto wangu ada, nikaweza kuongeza nyumba tena ya vyumba vitatu.
Kwa sababu ilionekana mkoa wa Songwe ni wa mwisho kwa kupeleka watoto shuleni. Kwa hiyo kwa sababu na mkuu wa mkoa wetu na rasi hilo jambo na wao wamelibeba, kwa hiyo na wao kama mkoa wanahamasisha wazazi wapeleke watoto shule.
Mradi huu wa Prosper kwangu mimi umechangia sehemu kubwa sana mpaka kufikia sasa. Kwanza nimewahi kupata mafunzo ya kilimo bora ambacho natakiwa kutumia mbegu za kisasa, viuatilifu pamoja na mbolea. Ni vitu ambavyo sehemu zingine nilikuwa napuuza na mazao yanakuwa ni machache sana.
Mradi wa Prosper umetusaidia katika maeneo yafuatayo. Kwanza, imetusaidia utoaji wa elimu. Kwa hiyo sasa kwenye yale maeneo ambayo mradi unafanya kazi, wananchi wanajua kwamba utumikishwaji wa watoto ni kitu gani, na wale waliokuwa wanafikiria labda mambo wanayofanya sio utumikishwaji hawafanyi kwa sababu ya elimu. Wakati mwingine mtu anafanya jambo akitegemea ni kitu cha kawaida, kwa hiyo ni kinyume na sheria wakati mwingine. Kwa hiyo hiyo yote tunashukuru Prosper, na vile vile ametusaidia kuunda kamati za MTAKUWA.
Utumikishaji wa watoto unatunyima haki zetu.
Uhalisia ni kwamba shirika hili ambalo lipo chini ya Prosper ni kwamba asilimia kubwa limeweza kusaidia katika hasa zile kata mbili ambazo wamejikita, Gua pamoja na Gwanga. Tumeona matokeo yapo, hata ile drop ya wanafunzi imepungua kwa asilimia kubwa kabla walipo, yani kabla na baada kuna tofauti.
Wazazi msiwatumikishe watoto, waacheni waende shule, maana elimu ni hazina yetu.
Tunajitahidi kadri ya uwezo wetu kuanzia ngazi ya taifa mpaka ngazi ya kijiji kuhakikisha kwamba masuala ya utumikishaji wa mtoto yanatokomezwa.
Tuna vikundi mbalimbali ambavyo tumekuwa tukifundisha kuhusu mfumo wa hisa, kuweka na kukopa. Vikundi hivi vimeshiriki sana kuhakikisha vinahamasisha wazazi wenzao ambao wamekuwa wakikosa elimu na kutumikisha watoto. Vimehusika sana kuwaelimisha ili waweze kuwaweka watoto wao shuleni na kusimamia masomo yao, na wamekuwa na wasaidia kupitia fedha wanazozipata kwenye vikundi na biashara ndogo wanazozifanya.
Pia tumejionea mashuleni wa mwalimu mkuu pale kijiji cha Gua pamoja na walimu na viongozi wa kijiji pale walituthibitishia ni kwa namna gani mradi huu umeweza kuwasaidia na kuona kwamba watoto wote wanabaki shuleni.
Urithi wetu sisi watoto ni elimu, ndio maana najitahidi kusoma.
Naomba nitumie fursa hii kuwapongeza sana ndugu zetu wa Prosper Reset.
Hongereni sana kwa kazi kubwa na nzuri mliofanya toka mlipofika kwenye wilaya yetu.
Tunawashukuru sana serikali kwa utaratibu huo na miongozo hiyo ambayo wanatupatia kuhakikisha kwamba mradi wetu unaendelea vizuri na unatekelezwa vizuri na wanatupa ushirikiano mkubwa sana.